Ken Gold ukiangalia kwenye kikosi chao wamesheheni wachezaji wa ndani kabisa, hawana mchezaji wa kimataifa. Wanaweza kwenda kushindana na Yanga mguu kwa mguu kuhakikisha leo wanakusanya alama tatu ama wanapata alama moja, ama tuseme uwanja utainama tu leo. Tutarajie tuwe na matarajio namna hiyo.
Ukisema mguu kwa mguu sioni hicho kitu kikitokea kwa Ken Gold dhidi ya Young Africans, sioni. Unajua aina ya wachezaji walioko Ken Gold ni tofauti na wachezaji walioko Young Africans. Young Africans wana wachezaji wengi ambao wana experience ya ligi kuu, wana ubora mkubwa zaidi ya wachezaji ambao wako Ken Gold. Tumeona kipindi ambacho mwalimu aliyekuwa naye zile target ambazo aliziweka akiwa na timu, alikuwa anahitaji apate angalau alama 6 kwenye michezo 4, ila kwenye michezo mitatu tu akaona kabisa hapa stoboi tena, akaamua tu kukaa pembeni, watu wamekuja na mwalimu mwingine. Kwa hiyo naiona kabisa mechi bado iko kwa Young Africans kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho. Yaani unawaza leo hata wakicheza wakina Jonas Mkude, wakina Shua Boy, bado unaona Ken Gold atakuwa kwenye mazingira magumu ya kupata matokeo kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Young Africans. Ila mpira pia una surprise. Inaweza ikatokea yakatokea yale ya kipindi cha EF. Watu tunachukulia kawaida na watu wakapata matokeo, ila kwa namna ambavyo ukiwatazama Ken Gold hiyo imani inakuwa ndogo. Yaani kwangu mimi inakuwa ndogo, sijui kwa watu wengine, ila mimi naiona kabisa nafasi ya Young Africans kupata alama 3 na ushindi kuanzia goli 2. Na uona kuanzia goli 2.
Leo.
Naona huo ushindi kuanzia goli 2. Kwa hiyo
Kwa ile michezo yetu leo niweke.
We mjasiriamali
ni kazi ya halali, kama kauli ya kamanda tunaishi nayo, ni kazi ya halali.
Mjasiriamali
Kwa hiyo kuanzia goli 2 naziona.
Ile ya Atalanta ile hujakaa sawa, chuma tatu. Kamanda, hii kazi una uhakika kabisa itatulipa hii kazi ama
Inalipa vizuri. Sasa tatizo lako
hamna shamba ya 1000?
unaweka shingapi?
unaweka mkeka wako mmoja huo huo, mtu ambaye anabeti seriously training.
ndio ile mnaita nini?
Mtu ambaye anabeti seriously mechi ile anaiweka kwenye mikeka mitatu. Moja anampa Atalanta, nyingine anaweka GG, nyingine anaweka over 1.5. Kwa hiyo hii Atalanta imegoma, zingine mbili zimekubali. Sasa una kitiketi chako kimoja hicho hicho.
Hai bwana, jana
500 na wiki nzima, lakini afu kinakuramba.
ilikuwa milioni 10 ile ni Atalanta wale. Hii jemedari, hii kitu ni mna uhakika kwamba tunaweza kufanikiwa.
Wewe lakini wewe si ulisema kwamba jamaa huwa ni mchawi mwindi. Ukaacha kabisa, umerudia.
Haya bwana. Jemedari, tumalize hapa kwenye mechi yenyewe.
Yeah.
Ukitazama Ken Gold, msemaji alisema pale mwanzo, mwalimu aliyepewa kazi ambaye tuseme ameshaondoka, alisema tukienda na wachezaji wa ndani tu, hawa wachezaji tunaweza tukafanya vizuri. Ni kama mwalimu wa mwanzo kama amewatengenezea mazingira magumu sana timu hii mpaka tutakapofika dirisha dogo, kwa sababu wameshaonesha nia dirisha dogo wanakwenda kuboresha timu zaidi.
Nimemsikiliza sana msemaji na of course unajua amejifundisha vitu vingi sana kulingana na alivyokuwa anazungumza hapo awali.
Ndio.
Nilimsikia siku moja anazungumza akijinasibu kama wao ni matajiri, sio wana almasi, sio wana dhahabu kule, wanachimba dhahabu, wana dhahabu, wana nini na nini, wakasema sio tumenunua nini, tumefanya hiki.
Ndio.
Alivyotumbukia akapigwa, akatumbukia tena akapigwa. Nafikiri imemrudisha chini na anajua anayecheza naye ni nani, ni kaka mkubwa, kwa hiyo ana heshima.
Ndio.
Amezungumza kiustaarabu, amezungumza kama mwanamichezo sasa, kama afisa habari anavyopaswa kuwa. Anawaheshimu Young Africa na ameslot kwamba hapa ni eneo ambalo tunaweza tukapata alama 1 au 3 Mungu akipenda, lakini anawajua ubora wa Young Africa. Mwalimu aliyoko sasa ambaye ndo amechukua timu kwa muda na inaruhusiwa kikanuni ni Jumanne Chale. Ni mwalimu ambaye ndiye alipandisha timu msimu uliopita wakiwa wanacheza championship, wakaibuka kama mabingwa wa championship, wakawa na mfungaji bora wa championship. Mwenye timu akaamua kumtafuta mwalimu mwingine, lakini ilikuwa ni hitajio la kikanuni pia, kwa sababu mwalimu Jumanne Chale alikosa leseni A. Sasa anasoma leseni A, tuko naye darasa moja na mimi na Yusuf Dabo na kocha wa msaidizi wa Yanga anaitwa Ndao, Musa Ndao.
Okay. Ndio.
Darasa letu ni moja. Sasa basi Mwalimu Jumanne ana uzoefu mkubwa wa ligi kuu. Amefundisha timu nyingi za ligi kuu. Prison amefundisha, African Lyon amefundisha 82 Rangers, mimi nikiwa mchezaji wake amefundisha.
Ndio. Na mwalimu Jumanne?
Yes, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, anaijua ligi tofauti na mwalimu Fikiri Elias ambaye nadhani alikuwa anafundisha ligi kuu kwa mara ya kwanza. Alikuwa mwalimu msaidizi wa Coast.
Ndio.
Sasa Kuna experience pia. Experience inaanzia, ina cut across. Haiendi kwa wachezaji peke yake, inaenda mpaka kwa technical staff.
Sasa hapo hapo jemedari, tutarudi hapo tuweke sawa. Asante wote ambao mko na sisi. Ukitazama pale inagonga saa 4 kamili. Niko hapa na Jessica Mwagama yuko hapa, Kamanda Jeff Lea yuko hapa, Evans Evodius na Jessica, mambo yako yamekaa vizuri sasa hivi na kuona upo online.
Yako sankuda sankida. Ya kabisa nipo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.